Dear singles who wants to date with intent, naitwa Shena, ni dating assistance na pia ni life coach wa Official Dating Assistance. Leo nataka tuzungumzie manyanyaso kwenye mahusiano. Manyanyaso kwenye mahusiano huwa hayaanzi from nowhere, huwa yanakuwa na mwanzo, na katika huu mwanzo huwa kunakuwa na viashiria. Sasa nazungumza na wewe single ambaye unataka kuingia kwenye safari yako mpya ya kimahusiano. Unapaswa kujua hivi viashiria au hizi dalili ambazo zitapelekea mahusiano yenye manyanyaso baadaye. Katika hivi viashiria mimi nimevigawanya katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile ambayo vinakulenga moja kwa moja hivi viashiria, na sehemu ya pili ni vile hivi viashiria ni kwamba havikugusi wewe moja kwa moja. Sasa nataka nizungumzie viashiria ambavyo vinakulenga wewe moja kwa moja. Mfano, umeenda date siku ya kwanza kabisa, first date na mtu, lakini wewe ukiwa kama kaka umemuinvite dada pale, na dada siku ya kwanza kabisa anaanza kukuletea shida zake na kwamba anahitaji financial support kutoka kwako. Instead hata ya kujuana tayari ameshaweka mezani shida zake na anahitaji financial support. Ukiwa kama kaka unatakiwa kuanza kushtusha akili yako. Siku ya kwanza umekutana na mtu, kodi yake imeisha, bili ya maji imeisha, umeme umeisha nyumbani. Kaka, unatakiwa ushtushe akili yako na ujiulize hichi ni nini. Ukiwa kama dada umeenda first date siku ya kwanza kabisa na mtu na umefika pale, umependeza zako, umetengeneza nywele zako, lakini yule kaka akakwambia moja kwa moja kwamba unaonekana wewe ni wa gharama sana, kwa hivyo mimi naona hizi nywele ili tuweze kuingia kwenye mahusiano inabidi zikate ili tuweze kusave na nini na mambo kama hayo. Hiyo ni mifano tu nimeitolea. Na sasa kiashiria ambacho kinakuwa sio cha moja kwa moja, hakikugusi moja kwa moja, ni ile umeenda first date na mtu, lakini the way anavyomtreat yule mhudumu anayewahudumia, unatakiwa tayari kichwa chako kiweze kujiambia, naam, kuna namna hapa. Sasa kujua viashiria hivi na kujua aina hizi za manyanyaso katika mahusiano zitakusaidia wewe single ambaye unataka kuingia kwenye mahusiano mapya uweze kujua nini cha kufanya. Je, niweze kuendelea na haya mahusiano au natakiwa kubadilisha nini? Sehemu ya kwanza ambao haya manyanyaso yamekuwa yakiwaathiri watu wengi ambao mimi nikizungumza nao, na ndio maana nimeamua kulileta hili swala hapa ili pia na wengine waweze kujua, ni yale manyanyaso ambayo mtu anakuabuse ndani yako, anataka kukufanya wewe hautoshi, muda wote ni wewe huwezi, hichi hujui, wewe ni mjinga. Hayo ni manyanyaso katika mahusiano. Anataka akufanye wewe hautoshi na ujione kwamba wewe sio sahihi, which is really bad. Mahusiano yenye manyanyaso mengine ambayo nitayazungumzia ni mahusiano ya manyanyaso ambapo upo kwenye mahusiano lakini mwenza wako anataki kabisa wewe uweze kuwasiliana na ndugu zako, uweze kuwasiliana na uwapendao, uwasiliane na marafiki na kuweza kufanya zile social interactions. Pia haya ni manyanyaso katika mahusiano. Manyanyaso mengine nitakayozungumzia ni manyanyaso ya kifedha. Upo kwenye mahusiano na mtu lakini mtu yule hahitaji wewe ujishughulishe kwa chochote kile ili uweze kuwa financially independent. Hahitaji ufanye kazi, hahitaji ufanye biashara, na saa nyingine anaweza kufika hadi kwamba hahitaji wewe hata uwe na account ya benki. Upo kwenye mahusiano na mtu lakini anataka kukuendea kinyume. Anataka kufanya vitu nje ya matakwa yako. Haya ni manyanyaso ya kijinsia. Na unatakiwa kufungua kichwa chako na kuona kwamba mbona nipo sehemu ambayo nalazimishwa kufanya vitu ambavyo havinipendezi. Mwisho ambao nitazungumzia leo, na haya yamekuwa ni common na watu wengi wamehisi kwamba haya ndiyo manyanyaso na haya mengine sio manyanyaso. Ni manyanyaso yale yanafika hatua mpaka mtu anakupiga na kukuumiza. Na watu wengi wanahisi kwamba haya ndiyo manyanyaso, lakini hata kuharibiwa wewe kifikra, kupotezewa confidence, kuzuiwa kufanya mambo fulani ambayo ni muhimu katika maisha yako, pia nayo ni manyanyaso. Kwa singles zinazungumza na nyinyi, unatakiwa kufahamu mambo yote haya ili unapoianza safari yako mpya ya kimahusiano uwe tayari unajua viashiria ni vipi na haya manyanyaso yako vipi na katika engo zipi, ili unapoanza safari yako mpya ya kimahusiano ujue jinsi gani ya kusolve haya yaliyopo hapa. Leo nazungumzia juu ya swala hilo tu. Karibuni, ungana nami, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Asante sana.